Vitasa inaendelea kama kawaida na tunajua kwamba tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 2023, kesho kutwa tu hapa tutakuwepo pale PTA katika ulingo ule kuweza kuona ulingo wa moto ambapo wanasema ring itaongea. Na usiku huo kuna mapambano mengi, lakini kubwa kuliko ni lile la mkanda wa WBC ambapo tutakuwa tunabondia kutoka kwetu hapa nyumbani ambaye ni Fadhil Majiha, lakini atakuwa anachapana na sio mwingine bali ni Bongani. Mimi napenda kumuita Profesa, na kweli niko naye hivi sasa Bongani huyu hapa. I asked you the first time, how do they say hi in Zulu? I've forgotten already. I wanted to greet you.
Yeah, no, Sawubona.
Sawubona. And you reply?
I said, Unjani.
Unjani. Yeah.
Then I said, then I'm gonna, you wanna say Ngiyaphila, I'm well.
Ndiyaphila.
Yeah, Ngiyaphila, yes.
I'm well. Mpelile.
Ah, philile, that's still nice. It's okay, 101%.
Okay, nice to meet you again, champion.
Yes.
Oh, champ, because the last time you came here, you left with our belt. Huh? How does that feel first?
Yes. Yeah, to come in another country to fight, it's a big challenge.
Yes.
Yeah, you have to, the first thing you have to think about is to build your name in a country. Yeah. So it's by winning or to box nice, no matter if you lose, but people, they'll always remember you about your style of boxing.
Yes. Kwa kifupi Bwana Bongani anasema kwamba anashukuru kwamba alikuja na akafanya vizuri, lakini kikubwa ni kwamba unapokwenda kwenye nchi ya mtu kuweza kuchukua ushindi ni kazi kubwa. Kwa hiyo cha msingi iwe kama bondia, ukifika katika ile nchi lazima ucheze ngumi vizuri, aidha ushinde, lakini hata kama ukipigwa, lakini uonyeshe style nzuri ya kupigana na watu watafanyaje? Watu watakuwa na kukumbuka. Bongani, how long has it been in your journey of boxing now? How many years have you been in boxing?
I've been in boxing for 39 years.
39 years.
Yeah, 39 years.
That is a grown man.
Yeah, 39 years in boxing.
Yeah. Yeah.
Yeah, I never took a break.
No, from amateur to professional, you started professional directly.
Yeah, I started from the amateur, from the Olympics, like amateur till professional my whole career is 49, is 39 years in boxing.
Yeah. Okay. Bongani anasema kwamba yeye katika boxing ana miaka 39 tokea ameanza kupigana mpaka hivi sasa. Huo ni umri wa mtu mzima, na pengine wewe mwingine unayeangalia hivi sasa haukuwa bado haujazaliwa. Na alianzia katika amateur boxing kama unavyojua, kwenye Olympics akaenda, lakini sasa hivi yuko katika professional boxing, na ndio hivyo kama unavyomuona hivi sasa bado anaendelea kupambana na kupigana. Tarehe 28 atakuwepo hapo PTA ikiwa imeandaliwa na HB Sadak Boxing Promotions. Bongani, as we were talking prior to the interview, you told me actually in Africa you're the oldest boxer, and yet you have also a son who's boxing.
Yeah.
How is this?
Yes. Yeah, which means like I'm the oldest boxer that is active and that is a champion in Africa. And I'm the only boxer that has got his son as a professional boxer.
Hey.
My son has got 3 fights in the professional ranks, and we've been fighting in the same bill. He's always my undercut. He's fighting first, then I fight.
First did you?
Yeah.
So when are you two going to fight, you and your son?
No, no, it won't happen. It won't happen. It won't happen because I will always come on top.
Why? Really? You are afraid he will beat you?
Yeah. No, there's always a secret in boxing, you know, behind any skill of boxing, there's always a secret. So you don't know the secret yet, he'll never beat me.
Bongani ananifurahisha sana, anasema kwamba yeye na mwanaye, yeye ni bondia pekee ambaye ni yuko active au yuko bado anafanya mchezo wa ngumi kwa Afrika ambaye ana umri kama wake wa miaka 40 na kitu mpaka hivi sasa. Na kingine cha kushangaza ni kwamba yeye pia na mwanaye wapo humo humo katika kundi hilo hilo la ngumi, na mwanaye tayari ana professional fight zake au ngumi kashapigana mara tatu kama professional boxer. Lakini anasema kimoja kikubwa ni kwamba hata siku moja hatapigana na mwanaye kwa sababu anajua atampiga tu mwanaye. Nikamwambia hao wanaogopa yeye kwamba mwanaye atampiga. Akasema kuna siri zingine ambazo ukienda hata kwa mganga hakupi dawa zote, kuna dawa nyingine anajifichia yeye. Kwa hiyo Bongani anasema ana dawa zake au ana siri zake ambazo hawezi kumpa mwanaye, ambazo mpaka akisha staafu labda tutakuja kuzitoa. Now let's get to what's coming up within the next 2 days. Eh?
Yes.
You know that what I heard is that you already had fought prior three or 4 weeks before this.
Yeah, on the 30th.
On the 30th of September.
Yeah, on the 30th. Yeah.
Oh, you had a fight. Where was it?
Yes, I had a fight. Yeah, the fight was in South Africa. I was defending my national title.
Which you took here in Tanzania? No, another title.
No, another title of the country in South Africa.
Yeah. Oh, okay. How did it go?
Yeah. I managed to stop the guy with the KO. Yeah, in round 7.
Yeah, but you don't seem very excited that you finished him with the KO.
I wanted to finish him on the first round, but it was too tough. Yeah.
So you had to go till the seventh round. Yeah, alikuwa anaongea naye hapa Bongani, anasema kwamba tayari tarehe 30 mwezi uliopita alikuwa ana pambano na ni wiki chache tu zilizopita, na alikuwa anapigania mkanda ambao ni wa kule kule South Africa.
Yes.
Cha msingi anasema kwamba alimpiga yule bondia katika round ya saba kwa njia ya knockout, lakini nikamwambia mbona unaonekana kama vile hauna furaha kwamba huyu mtu ulimpiga ndani ya round saba? Kwa sababu ni yake ilikuwa ummalize katika round ya kwanza, lakini kwa bahati mbaya yule jamaa alikuwa kisiki, ikabidi apambane naye mpaka raundi hiyo ya saba ndio aweze kummaliza. Now talking about the toughness of these boxers, my friend, we have Fadhil Majiha. Do you know, have you ever gone through what he has? Because he's another tough champ, eh?
You see, I'm going to tell you something about me.
Yeah.
I've been hearing about the name from since I started to come to Tanzania.
Yeah.
So on my side, I don't have to, once I hear the name, I concentrate on the name and the looks that, okay, this guy can smile or is always serious. The style, we'll see it in the ring. What is he bringing? Because sometimes you're getting confused by keeping on watching the videos of the boxer and that and that. But by looking at the boxer, I can understand exactly what I'm going to do and what is going to be the results, you know. Yeah, because of the experience that I've been having as a professor in boxing, you know. It's like I can see that how the results they're going to go, how things going to go, you know. Exactly.
Bongani anaongea kwa kujiamini sana. I'm saying just you're too confident. But kitu kimoja kikubwa anasema kwamba yeye anamwangalia boxer alivyo. Je, huyu boxer anapenda kusmile au boxer anapenda kununa? Lakini jinsi anavyocheza, anasema akikutana naye ndani ya ring ndo atajua kwamba jinsi gani ya kuweza kucheza naye. Yeye ni profesa wa hizi kazi, kwa hiyo hana tabu na mtu yote anayekuja mbele yake na anaweza akapambana naye. Okay, before we go to the bout, as I started saying that you just had like 4 weeks of preparing for this bout.
Yes.
If you lose, will you use this as an excuse that I had fought 4 weeks before, then now today I'm fighting again, that's why I lost? Or are you going to take it fairly that I've lost fairly?
In my 39 years in boxing, yeah, so I don't have excuses because every fight I take it serious.
Yeah.
No matter I respect everyone that I fought with, and I'm still respecting the people, those I'm going to fight in the future. So I never take respect. I never take the thing of to say maybe if I lost the fight, it was because of what a certain blame or to blame someone. So I'm prepared. I'm prepared, very well prepared, because in the amateurs, when I was in the national team, you could fight maybe in 3 weeks. 3 weeks, like every week maybe you have a fight, every next week you have a fight, you know, till you go to the finals. So this is what I'm used to it, because I spar every day. I was doing sparring every day. So I'm used to this. So I so wish if it will happen so often to fight every month. That will be a blessing from the Almighty Jah, Rastafari.
A guidance. Yes, he's saying that kwamba imetoka wapi? Anachosema kikubwa ni kwamba yeye ameshazoea kupigana na kila mara anaingia ulingoni. Kwanza ameshakuwa anafanya sparring mara nyingi, na wakati akiwa anafanya amateur, wakati wa hata Olympics na wapi, una mtu unapigana karibu kila wiki unapigana. Kwa hiyo kwake yeye kupigana kila mara kila wakati sio tatizo, na anaheshimu kila bondia aliyepigana naye na atakaye kuja kupigana naye huko mbeleni. Kwa hiyo cha msingi anasema yeye mtu atakavyokuja anapigana naye Na hana shida kwa sababu ya kazi yake ni kupigana ngumi. Maneno haya yananikumbusha maneno ya Mandonga ambaye anasema siku hizi hata sparring hataki kufanya, hataki yeye akija ngumi anaenda kupigana, afanye sparring kwa sababu sparring yake ndio hapo hapo ulingoni, akikutana na wewe anapigana na wewe tu inavyokuja. Okay, Bongani, I'm excited for this fight. First because you're two good boxers going to the ring. I give you respect. I give Fadhil also his respect that you're matching up.
Yes.
But again, we have the WBC African belt on the line, which is a new belt. And to you, how do you consider this? How do you take it? Is it just something usual business in the office, or how is it worth to you, the belt?
Okay. This belt is worthing a lot in me because, like, in South Africa, I never got the chance to fight for such belts. So this is a big chance of my life to prove myself that age is only a number, nothing but the number. So this I can do. This I can do. I must just take it serious and win this belt. Because, like, I never got a chance to fight for WBC, and it was something that I've been wishing to fight for. Because, like, my aim is to compete with the Americans, the people who are having that style of boxing, the one that I'm having, to test myself for another level. America, Mexico, because, like, in the amateurs, I used to fight with them. So I could stand for them. So this belt is meaning a lot to me to become a champion for it. This is a big chance of my life.
Yeah, I can understand that. I can even feel your words as you say them.
Yeah, yeah.
Bwana Bongani anasema kwamba huu mkanda kwake ni mkanda mmoja mzito sana na ni historia kwake yeye, kwa sababu katika historia yake yote ya ndondi ya miaka 39 hajawahi kupata nafasi ya kuweza kupigana katika renki ya WBC, ambapo yeye miaka yake yote alikuwa anatamani kwenda kupigana na Marekani au Mexicana kama vile tunavyoona wengine akina Pacquiao huko, akina Mayweather, akina nani, lakini alikuwa hajapata nafasi hiyo. Lakini kupitia huu mkanda ana hakika anasema atapata nafasi hiyo na anataka kuonyesha kwamba kweli yeye ni champion. Yale yale kama ya Fadhili naye aliyokuwa anasema kwamba na yeye pia anautaka huu mkanda na yeye pia anataka kupenyea kwenye huu mkanda kufika mbali. Kwa hiyo kweli ulingo utawaka moto siku hiyo, itakuwa ni hatari sana. The other thing, Bongani, as we're talking here, you've been telling me about your style, your style, your style, your style. In Kung Fu, they have Drunken Master. In sumo, they have Push Master, if I can say that.
Yes. Yes.
So there are different styles. But you in boxing, is it a peekaboo style? Is it all out boxing? What kind of style do you call your style?
Yeah, first of all, I like to share something.
Yeah.
I was given the name Dancing Shoes.
Dancing shoes.
Dancing Shoes, yeah. So when I started the professional ranks. So it's all about to dance.
Yeah, amapiano style.
Yeah, amapiano style. Just go with the rhythm.
Yeah.
What you do in your legs, you do it here by your hands.
Yeah. And yeah.
Collaboration with the brains and heart, legs. It's all about collaborating, like to make it as a one thing.
Yeah, okay.
Yeah.
So that is your style. Does it have a name, that style?
Yeah. It's like just like to dance.
Just like to dance.
Just like to dance, yeah.
Yeah. Okay, so it's dancing shoes, it's enough.
Yeah, dancing shoes, dancing rasta, dancing rasta style.
Dancing rasta.
It goes with the rhythm.
Okay.
Yes.
Anasema yeye style yake ya boxing inaendana na rhythm, anacheza kuanzia miguu mpaka mikono na kila kitu unakuwa unacheza, na anasema ni kama vile mapiano unapokuwa ulingoni, kwa unacheza na kila kitu na unakuwa unafanya kazi ya kumpiga mwenzako mpaka anakuwa anakuelewa. Lakini yote haya tunaongea ni story nyingi, tunakuja kuonana tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 2023 mwezi huu, ambapo ni pale ndani ya PTA. Wakati tunaondoka, Bongani, just one word to the viewers before we leave. Just one word to them.
I'm happy to be in Tanzania. This is a place to be, and I will love to see more people to support me. Even if there are people from South Africa around here, they can come and support me. Even the people from embassy, I never seen them here. If they can come and support me, then I'll be great. And I'm happy for everyone in Tanzania, even the people from Tanzania, you know, who are supporting me. I give thanks in the name of the Holy Mighty Jah Rastafari. Thank you.
I from the studio here, hatuna mengi lakini umemsikia anasema tumsupport na tujitokeze kuweza kumsupport yeye pia, na pia watu wake wa embassy waweze kutokea. Emilian Tawete, najua unaangalia hiyo si msauzi, basi njoo msupport ndugu yako Bongani. Sina la ziada mpaka baadaye, tukutane tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 2023. From the blue corner atakuwa sio mwingine bali ni Professor Bongani.
Prime Class amenyanyua Dar es Salaam stand up.